Naitwa Theodora Mtejeta, niko Katani Limited. But sio Tanga Fresh, Katani Limited. Ndio nafanya kazi hapo Katani Limited hapa Tanga. Ofisi yetu iko hapa hapa Tanga, karibu na maeneo ya Bombo. Kwa kweli msiba Mzee Majuto umetugusa sana sisi wafanyakazi wa Katani, wenyeji wa Tanga na kama ulivyoona nchi nzima imeguswa kwa kweli na msiba wa Mzee Majuto. Kwa sababu Mzee Majuto alikuwa kama ni nembo ya mkoa wa Tanga. Na sisi wakulima wa mkonge kwa kweli Mzee Majuto alikuwa ni mhamasishaji mmoja wapo katika vijana, kwa sababu unapokuwa una vijana ambao tunafanya nao kazi kwenye maeneo yetu ya kazi, vijana wanampenda sana Mzee Majuto na walikuwa wanajaribu wengi kufuata nyayo zake ili waweze na wenyewe kuwa Majuto wengine baadaye. Kwa kweli msiba wa Mzee Majuto umetugusa sana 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 sana. Wanasemaga ameacha pengo halitazibika, lakini ndio hivyo halizibiki kwa sababu ndio yeye aliyekuwa Mzee Majuto na ndio ameondoka. Kwa hiyo pengo lake litabaki hivyo hivyo, isipokuwa tunafarijika kwa sababu yale aliyoyaacha ndio tutakuwa tunaziba pengo kidogo kidogo kwa sababu ya kuenzi yale aliyotuachia. Ni muda inaenda vizuri kwa sababu unajua hata Mzee Majuto mpaka anafikia hapa kuwa mashuhuri sana. Hatujui huko alivyoanza kidogo kidogo, lakini historia yake fupi tulioipata ni kwamba na yeye alianza kidogo kidogo, kidogo kidogo, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini akaweka nia kwa kile ambacho alikuwa anakitaka kukifanya. Kwa hiyo hata Mudi anavyokwenda hivi, akikaza mwendo anafanya vizuri Mudi. Mudi anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo anatakiwa aongeze jitihada na akazanie kile anachokipenda kukifanya na asisahau kabisa kujiongeza, kujaribu kutafuta vitu vingine ambavyo vitaweza kumfanya ubora zaidi. Lakini kwa mwendo anaokwenda nao Mudi, kwa kweli anaweza akafika mahali naye akawa kama Mzee Majuto. Majuto kwa sababu alikuwa anapenda sana, mbali na kuchekesha, kufanya jamii ikawa na furaha, alikuwa anapenda kufanya kazi, ndio maana amejituma mpaka amefikia hapo. Kwa hiyo sisi Katani, kwa kuenzi jitihada za Mzee Majuto, tutaendelea kuhakikisha kabisa vijana wa mkoa wa Tanga wanakuwa ni wakulima wazuri sana wa mkonge, kwa sababu Mzee Majuto alikuwa ndio nembo ya Tanga na Tanga ndio mkonge wenyewe. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumwenzi Mzee Majuto kwa kuhamasisha kwa nguvu zaidi vijana waingie zaidi katika kilimo. Sasa hivi tuna vijana karibu 500 vijana ambao wanajishughulisha na kilimo cha mkonge katika ni kampuni yetu nzima. Kwa hiyo sasa vijana hawa tunaendelea kuwahamasisha na kuwapa elimu kwamba na wao wawe na bidii ya kufanya kazi. Sisi tunaamini kwa kufanya vile tutakuwa tumedumisha kila alichokuwa nakitamani Mzee Majuto katika mkoa wa Tanga. Kweli wasanii kwanza nawapenda sana wasanii. Wasanii nawapenda sana. Nawapenda wasanii kwa sababu wengi ni vijana. Na wale waliokuwa wamefikia umri wa Mzee Majuto, akina JB, japo hajafika kwa Mzee Majuto lakini ndio wakubwa wakubwa kuliko ni umri wenu nyie hapo. Mimi wasanii nawapenda na naomba Mungu awajalie waendelee kufanya kile wanachokifanya. Ila ninachowaomba wafanye kwa malengo. Wasanii chochote mnachokifanya mfanye kwa malengo. Na wasanii nawasihi sana waache malumbano. Yaani washirikiane, na kama nadhani kuna chama cha wasanii au kuna ushirikisho la wasanii linalowaunganisha wasanii wote. Kwa hiyo kama kuna huo umoja unaounganisha wasanii wote, wautumie vizuri popote pale mlipo, na wakaribisheni sana mje Katani Limited. Tuko hapa Tanga. Ofisi zetu ziko karibu na Bombo Hospitali, lakini pale darajani. Jengo kubwa limeandikwa Katani House. Wasanii nawakaribisha sana mje mchukue mashamba. Sisi Katani Limited tunatoa mashamba na utaalamu. Tunatoa ardhi ile na utaalamu wa kulima mkonge. Yaani wewe gharama yako itakuwa ni kule kupenda kwanza kuja kulima mkonge, na utaalamu utapewa na utaelekezwa namna gani ulime, namna gani upande. Mwisho wa siku unapata pesa, yani hutaamini. Kwa hiyo naomba wasanii wote njoni tulime mkonge. Mkonge ni fedha, mkonge ni uchumi mzuri sana. Na kwa kufanya vile pia wasanii mtakuwa mmechangia pato la taifa, kwa sababu bado taifa letu linahitaji pesa kutokana na kilimo. Kwa hiyo nawahamasisha wasanii, karibuni sana Katani, mje mpate ardhi, mpate utaalamu, muweze kulima mkonge. Na huku tunawahitaji sana. Wakati mnachekesha chekesha hivi huku tunalima. Mnatuchekesha huku tunalima. Mnatuchekesha tunapanda. Mwisho mnatuchekesha tunavuna. Alafu tutacheka wote tukiwa na hela mfukoni.